Kitabu cha kwanza cha Mambo ya Nyakati, mlango wa kwanza. Adamu na Sethi na Enoshi na Kenani na Mahalaleli na Yaredi na Henoko na Methusela na Lameki na Nuhu na Shemu na Hamu na Yafethi. Wana wa Yafethi: Gomeri na Magogu na Madai na Yavani na Tubali na Mesheki na Tirasi. Wana wa Gomeri: Ashkenazi na Rifathi na Togama. Na wana wa Yavani: Elisha na Tarshishi na Kitimu na Warodani. Wana wa Hamu: Kushi na Misri na Putu na Kanaani. Na wana wa Kushi: Seba na Havila na Sabta na Raama na Sabteka. Na wana wa Raama: Sheba na Dani. Kushi naye akamzaa Nimrodi, yeye akaanza kuwa mtu hodari katika nchi. Na Misri akazaa Waludi na Waanami na Walehabi na Wanaftuhi na Wapathrusi na Wakasluhi. Huko ndiko walikotoka Wafilisti na Wakaftori. Na Kanaani akamzaa Sidoni mwanawe wa kwanza, na Hethi na Myebusi na Mwamori na Mgirgashi na Mhivi na Mwarki na Msini na Mwarvadi na Msemari na Mhamathi. Wana wa Shemu: Elamu na Ashuru na Arfaksadi na Ludi na Aramu na Usi na Huli na Getheri na Mashi. Na Arfaksadi akamzaa Sala, na Sala akamzaa Eberi. Na Eberi akazaliwa wana wawili wa kiume. Jina la wa kwanza aliitwa Pelegi, maana katika siku zake nchi iligawanyika, na jina la nduguye aliitwa Yoktani. Na Yoktani akamzaa Almodadi na Shelefu na Hasarmawethi na Yera na Hadoramu na Uzali na Dikla na Obali na Abimaeli na Sheba na Ofiri na Havila na Yobabu. Hao wote ndio wana wa Yoktani. Shemu na Arfaksadi na Sala na Eberi na Pelegi na Reu na Serugi na Nahori na Tera na Abramu, naye ndiye Ibrahimu. Wana wa Ibrahimu: Isaka na Ishmaeli. Hivi ndivyo vizazi vyao. Mzaliwa wa kwanza wa Ishmaeli Nebayothi, kisha Kedari na Abdeeli na Mibsamu na Mishma na Duma na Masa na Hadadi na Tema na Yeturi na Nafishi na Kedema. Hao ndio wana wa Ishmaeli. Na wana wa Ketura, suria yake Ibrahimu, yeye akamzaa Zimrani na Yokshani na Medani na Midiani na Ishbaki na Shua. Na wana wa Yokshani, Sheba na Dedani. Na wana wa Midiani, Efa na Eferi na Hanoki na Abida na Eldaa. Hao wote ndio wana wa Ketura. Na Ibrahimu naye akamzaa Isaka. Wana wa Isaka: Esau na Israeli. Wana wa Esau: Elifazi na Reueli na Yeushi na Yalamu na Kora. Wana wa Elifazi: Temani na Omari na Sefo na Gatamu na Kenazi, na kwa Timna Amaleki. Wana wa Reueli: Nahathi na Zera na Shama na Miza. Na wana wa Seiri: Lotani na Shobali na Sibeoni na Ana na Dishoni na Eseri na Dishani. Na wana wa Lotani: Hori na Hemamu. Na Timna ni umbu lake Lotani. Wana wa Shobali: Alvani na Manahathi na Ebali na Shefo na Onamu. Na wana wa Sibeoni: Aya na Ana. Wana wa Ana: Dishoni. Na wana wa Dishoni: Hemdani na Eshbani na Ithrani na Kerani. Wana wa Eseri: Bilhani na Zaawani na Akani. Wana wa Dishani: Usi na Arani. Basi Hawa ndio wafalme waliomiliki katika nchi ya Edomu, kabla hajamiliki mfalme awaye yote juu ya wana wa Israeli. Bela mwana wa Beori, na jina la mji wake ni Dinhaba. Bela akafa, naye Yobabu mwana wa Zera wa Bosra akamiliki badala yake. Yobabu akafa, naye Hushamu wa nchi ya Watemani akamiliki badala yake. Hushamu akafa, naye Hadadi mwana wa Bedadi akamiliki badala yake, ambaye aliwapiga Midiani katika uwanja wa Moabu, na jina la mji wake ni Avithi. Hadadi akafa, naye Samla wa Masreka akamiliki badala yake. Samla akafa, naye Shauli wa Rehobothi karibu na mto akamiliki badala yake. Shauli akafa, naye Baal-Hanani mwana wa Akbori akamiliki badala yake. Baal-Hanani akafa, naye Hadadi akamiliki badala yake, na jina la mji wake ni Pau. Na jina la mkewe ni Mehetabeli binti Matredi binti Mezahabu. Akafa Hadadi. Na hawa ndio majumbe wa Edomu: Jumbe Timna, na jumbe Alva, na jumbe Yethethi, na jumbe Oholibama, na jumbe Ela, na jumbe Pinoni, na jumbe Kenazi, na jumbe Temani, na jumbe Mibsari, na jumbe Magdieli, na jumbe Iramu. Hao ndio majumbe wa Edomu.